Kwenye kikosi kimoja sio jambo dogo kwa timu, na tuliona mechi ya pili walivyocheza wale jamaa. So mimi nadhani tu ni kwamba timu yao pia bado ni changa. Hapo walipofika wame exhaust nguvu nyingi sana Alex. Unajua pia baada ya kuona kwamba inawezekana. Unajua kuna muda unaona inawezekana.
Na inaonekana inawaathiri hadi kwenye ligi. Unaona ligi
Kuna muda unaona inawezekana, una push kwa nguvu kubwa sana. Unacheza kwa jitihada kubwa sana. Kwa hiyo inakuja kukuhaunt baadaye. Na hata sasa hivi ukiangalia mechi zao wanaonekana hawana energy, iko chini. Wanaonekana wako out of, yani hawana yale maarifa ambayo tulikuwa tunaona kwenye michezo ya kwanza haipo. Na hata ukiangalia nguvu walioitumia Priva, nakumbuka tunaangalia ile mechi yao ya kwanza ile ya Misri. Uko unaona kabisa hii timu inaweza ikafanya chochote kwenye ule I mean kumradhi, Morocco wakafungwa
Ile ya Morocco wakafungwa goli moja.
hii hapa, si ndio hii?
goli moja. Acha hii ya
Hii ndio hii wanakutana na mechi ya
Si ndio hii ndio
marudio
kwanza.
waliwapiga kule moja, hapa wamechukua tatu.
moja. Ile mechi kama uliangalia Alex, ulikuwa unasema kabisa Namungo nyumbani hawa watafanya kitu, lakini ndo pale vitu vinanoki.
Unaona watafanya kitu.
Inabidi unajua kwenye gari wewe mwenyewe Alex, kwenye gari unabadilishaga plug. Lakini mchezaji ubadilishi plug.
Lazima ubadilike.
Akichoka, na kama una kikosi finyu kama Namungo amechoka. So ni kitu ambacho kinafahamika na ni kitu ambacho mimi siwalaumu sana. Mimi naamini wamenoka.
Mimi nalaumu kwenye angalau hata goli moja.
Sasa kaka
Goli moja dhidi ya Nkana.
Wewe unaona rahisi goli.
wewe unaona rahisi.
Wewe Nkana unaona wepesi.
Dhidi ya Nkana kama umeweza kupata
Priva, wewe Nkana unaona wa kawaida.
ngoja luambano kama no wanafunga magoli dhidi ya Simba ambao wamewazoea. Mimi nadhani tuwatetee kwenye
Subiri nikuulize.
Kufunga
kwamba wamefika mazingira magumu, lakini hapa kwenye angalau kufunga goli mimi kwa kweli mtanisamehe.
Subiri. Subiri nikuulize. Subiri nikuulize.
sio jambo rahisi hilo unazungumza.
Subiri nikuulize. Subiri nikuulize. Nani alitegemea AS Vita hatofunga goli dhidi ya Simba nyumbani?
Kule kwao.
Kule wewe ulitegemea.
Mechi ilikuwa ngumu.
Yani ulitegemea?
No, mechi ilikuwa ngumu, uwezekano wa Simba, ngoja kwanza continue.
No.
Ile mechi ya Simba AS Vita nilijua itakuwa ngumu. Na hata kama kwa sare ya bila bila nilijua inawezekana. Na kufungwa kwao ilikuwa ni surprise, lakini bado Simba ni timu kubwa sana. Ngoja.
Ndo narudi kwenye swali langu. Ungeambiwa leo ile mechi kabla haijachezwa, si ndio?
Yeah.
Tunavyojua AS Vita na kila kitu. Unaambiwa weka percentage za AS Vita kutokufunga goli.
Tukakwambia kubeti.
Hatusemi yeye kushinda.
Kwanza ulibeti na sisi uliliwa.
Umeelewa? Tuseme AS Vita hatofunga goli. Yaani mtu anakuja kuambia AS Vita hatofunga goli dhidi ya Simba mechi hii na yuko nyumbani. Alafu unaambiwa weka asilimia, ungeweka ngapi?
Lakini kaja hapa kapata goli.
No, subiri, ungeweka asilimia ngapi?
Nisingeweza kubeti kwa upande ule.
Umeelewa? Kwa kumbe hata kama ile asilimia 1 kuna mtu anafanya kazi kwenye maisha.
Probably.
Inafanya kazi hata kama 99.
Sasa lakini game 4 Coutinho, game ya 4 sasa hivi, ya 4 ndio.
No, sasa ndio
Yaani hujapata goli hata moja.
Level waliokwenda, level ya Namungo na walivyoenda na kule stage waliokwenda ile ya makundi ni level ambazo tofauti.
level ya Namungo sio Simba
Ingawa football ni ile ile.
Nafasi nyingi sana, ni kama mlifuatilia mechi, nafasi nyingi mno wachezaji wa Namungo walikosa clear chances ambazo huwezi kulaumu kwamba
ambayo
Sasa hivyo vitu kuna vitu vingi kwa mchezaji, kuna uzoefu.
sasa hapo lazima tusiwatetee kwamba mashindano ni magumu kiasi hiko, ila kuna nafasi wachezaji wa Namungo wenyewe walipaswa kuziconvert.
Kabla kwa hiyo subiri wewe leo hii, kumbe wewe leo hii hiki kitu ndio tulikuwa tukisema kama ile tena ulizungumza wewe mwenyewe hapa kwamba Real Madrid hakuitoa Liverpool kwa sababu kwamba Liverpool alikuwa mbovu.
Mashindano magumu yale.
Ila Liverpool hakufanyaje? Hakuconvert chances.
Yeah.
Hapa tulikuwa tunasema Manchester kwa kipindi kinafanya vibaya, tunasema safu ya ushambuliaji haifanyaje? Haifungi magoli. Kwa hiyo kwenye maisha ya soka dry spell zipo. Yaani unapata ukame kwenye safu yako ya ushambuliaji mpaka unashangaa.
Mechi 4.
Hata zile sita kaka. Kwani kaka?
Hata huyo mshambuliaji anacheza msimu mzima hajafunga goli, ndio ambaye anashambulia mbele. Sasa una timu kama isipofunga je?
Kwani ngoja.
Lakini
Wewe
Subiri.
currently tuliangalia hivi
unashangaa nini?
Subiri, subiri.
karibuni Sabila alikuwa na magoli mangapi kufuzu?
Okay. Mimi nakupa mifano halisi ambayo inakusaidia.
Bwana, hiyo itatuumiza sana, mtajadili muda mrefu sana. Namungo ile katika moja ya timu ambazo surprise package kwenye kombe la shirikisho ni Namungo, ilifika pale kwa bahati mbaya.
Ilikuwa ni Namungo.
Zote mbili kuna bahati mbaya na bahati nzuri. Bahati nzuri kwao wameweka records ukizingatia ilikotoka mpaka kushiriki ya kufika stage ile. Bahati mbaya kwao wameenda kwenye stage ambayo kiuwezo na timu walizokuwa nazo ni ardhi na mbingu. That's all.
Na
Hiyo ni bahati. Kwa hiyo wana zote, wana bahati mbaya, wana bahati nzuri.
ngoja nimuulize mtu wa mahesabu. Hivi Edgar, Pyramid wale bajeti yao Namungo anaweza kaingia mara ngapi?
Zaidi ya mara 20.
Kwa sababu zaidi mara 20.
Zaidi ya mara 20.
Kwanza Namungo bajeti yao kwa Simba yenyewe sinaweza ikawa zaidi ya mara 10.
Kwa Simba, ukichukulia labda uzoefu wa bajeti ya Simba katika uendeshaji, by the way bajeti ya Simba pia haiko wazi sana.
Bado hawezi kuwafikia Pyramids.
Walitoa
No, yani Pointi kwamba Namungo
Yaani hawezi kuwafikia Pyramids iko juu.
Bado Namungo wanapelea sana Ya Simba tu.
wanapelea kwa Simba tu. Na hasa unaongelea Pyramid ambayo kwa Misri kwenyewe bajeti yao ni moja ya bajeti nzito. Yaani ukitizama inawezekana Al Ahly peke yake ndo anawatikisa ama wanaweza kawazidi.
Sana, sana. Sana.
Kwani Coutinho?
Na ifike pahala.
Kabla Simba-
Ifike pahala pia watukiri kama alichosema Luambano.
Tukiri.
Mimi namuunga mkono Luambano. Waliokota dodo chini ya mti. Umeona bwana?
Kuna vitu vilivyo Wameingia pale kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri.
Wakaenda hatua ya makundi.
Bahati nzuri wametengeneza records kwa level ya timu yao kufika stage ile Na kupata fedha.
Na kupata fedha.
Bahati mbaya wamekwenda kwenye sehemu ambayo hawakustahili kuwepo kwa wakati huo, ndio hiki kinachoonekana.
Hawakudeserve.
Sawa.
Lakini pia mazingira ya COVID katika moja ya timu ambazo zimenufaika na hili janga la COVID, Namungo wamo.
Ndio bahati nzuri hiyo. Bahati nzuri kwao.